Tumepata mvua, wakulima wetu wamefanya bidii. Sasa tuko na mahindi milioni 44 magunia ambaye itatusaidia kwa mambo ya chakula. Nyinyi mnanielewa? Na ninataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hatutaenda tena mahali pale ati unga inakuja shilingi 230. Sasa tumeweka mpango ya kamili tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula, tunawasaidia wakulima, tuzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hawa vijana, vijana muko? Vijana muko area? Muko area? Nilisema lazima tupange ajira ya vijana, si ndio? Hapa Nairobi saa hizi nikiongea na nyinyi, mliniona nikiwa Mukuru, mliniona nikiwa pale Eastlands. Saa hizi tunajenga nyumba 35,000 Nairobi katika ile mpango yetu ya housing. Pale kuna vijana saa hizi 90,000 wanaofanya hiyo kazi. Hapa Dagoretti nimekubaliana na mjumbe wenu huyu ya kwamba kuna ekari 10 iko hapa. Mimi nataka nikuje niweke, mimi nataka mnipatie pale ekari 3 ama ekari 4, niweke nyumba 3,000, niajiri hawa vijana waende wafanye hiyo kazi. Kwa sababu mpango yetu ni kwamba hii Disemba, baada ya mwezi ujao, hii Disemba tunajenga nyumba zingine 30,000 Nairobi County. Na tuwapatie ajira wa hapa, vijana wa hapa ajira, wale vijana wako wanatafuta ajira, hata watu mafundi wenu wa hapa Dagoretti. Hawa mafundi tumewapatia kandarasi katika hiyo mpango ya affordable housing. Tumekubaliana kila ward katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tayari tunabadilisha sheria ya CDF. Mbali na kujenga shule, tutaweka ICT hub kwa kila ward, mahali vijana 300, 400. Vijana mnanisikiza vizuri? Mnanisikiza vizuri? Nimesema hivi na nataka mfuatane na MCA wenu. Kila ward tutakuwa na nafasi ya vijana 300 ama 400 wa kujifunza mambo ya kompyuta, ndio tuwapatie ajira katika kila ward. Vijana wa hapa Dagoretti mko tayari? Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta? Na haihitaji masomo mingi. Hata kama wewe ni mtu ya standard 8 unaweza kufanya hiyo kazi. Mko tayari kwa hiyo job? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kwa hivyo kazi ikipatikana mtafanya. Ya plumbing mtafanya, ya electrician mtafanya, ya mjengo mtafanya, ya ICT mtafanya, ya kompyuta mtafanya. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kibarua. Mulisikia juzi nilikuwa nimewaambia nyinyi, na nataka mnisikize vizuri. Nilikuwa nimewaambia nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza kwa wale watu wako na mapato ya chini, mama mboga na bodaboda, tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. Nimeweka sheria sahihi Ijumaa. This Friday nimesign sheria. Actually Thursday nimesign sheria ambayo sasa itawezesha kila mwananchi wa Kenya, wacha hata yule mama mboga mwenye anaweza kulipa 300, hata yule ambaye hana uwezo wa kulipa, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Kila mtu, mnanisikia? Kila mtu atakuwa na card ya NHIF, unaenda hospitali unatibiwa na hakuna pesa utaulizwa. Na kwanza tumesema ile level 1 dispensary, level 2 mambo ya health center, level 3 hiyo hospitali yote sasa kuanzia Januari tukienda mbele hakuna tena kulipishwa mambo ya matibabu, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu. Tumesema ya kwamba katika hii mpango yetu mpya, pale kwa health center, pale kwa dispensary, sasa tutakuwa na kamati ya wananchi ambayo watafanya kazi pamoja na sisi. Kama hakuna dawa, wananchi watatuambia mapema ya kwamba hapa iko shida ya dawa. Kama kuna shida ya daktari, watatuambia mapema, kwa sababu tunataka health facility Iwe ni facility ya wananchi na tunawahusisha wananchi katika kuendesha hiyo health facility, na tuhakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ya kununua madawa na kuendesha hizo hospitali zenu. Nyinyi mnanielewa? Vile vile nyinyi watu wa Nairobi, mliona juzi pale Uhuru Park, tulikuwa pale Uhuru Park, wale community health promoters 7,300 wa Nairobi, sasa tumewapatia kits, tumewapatia vifaa ya kupima magonjwa, kupima sukari, kupima pressure, kupima hypertension, kufanya nini, na watakuwa wanakuja nyumbani kwenu kufanya hiyo kazi, kwa sababu tunataka kuteremusha mambo ya afya iende mpaka kwa kijiji. Sio lazima uende kwa hospitali ndio upimwe, hata pale nyumbani unaweza kupimwa. Mnanielewa? Na serikali itakuwa inalipa hawa community health promoters. Pale mbeleni walikuwa volunteers, walikuwa wanafanya kazi bila ya kulipwa pesa. Sasa tumebadilisha, tumesema hawa kwa sababu wanafanya kazi muhimu, sasa tutawapanga na tutawapatia pesa kila mwezi walipwe, ndio wahakikisha kwamba wanawahudumia wananchi bila ya kubagua ni nani ako na uwezo gani. Huyu KJ ameniambia ati hapa kuna watu wanataka kuiba shamba ya wananchi. Ati pale mahali tumeweka nyumba ya DC, tumeweka hii ofisi ya CDF, tumeweka sijui makanika wako pale na kiwanja iko pale. Ati kuna mtu anataka kugrab hiyo shamba. Sasa wacha mimi nimwambie nikiwa Dagoretti, hawa grabbers na wakora wa pale na wafisadi mambo yao ni matatu. Hakuna. Hakuna, hakuna. Sijui kama tunaelewana. Na ile kifaa nilipatiwa pale Kasarani, si pale Kasarani siku ya swearing in, si kuna kitu nilipatiwa? Mnafikiri ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka hawa wakora? Ama namna gani watu wa Dagoretti? Tunaelewana? Mjumbe wenu awasalimie.
Ukiwa hustler na leo natambua wewe ni rais na wako na deni yako, kwa sababu wewe
Tano tumeanza kujenga, na mimi nitakuja hapa Dagoretti. Hiyo ardhi nimeambiwa ya kwamba kuna watu wanataka kunyemelea ati wachukue ardhi ya wananchi. Nikipanga hiyo kazi nitakuja kufanya kazi ama nini? Wale wa kuchagua jembe, si tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana aje? Njaa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, hawa vijana mko kazi. Kwa hivyo kazi ikipatikana mtafanya. Hawa mafundi tumewapatia kandarasi katika hiyo mpango ya Afuri. Nimesema hivi na nataka mfuatane na MCA wenu. Kila this Friday nimesign sheria, actually Thursday nimesign sheria pale kwa health center, pale kwa dispensary. Sasa tutakuwa na kamati ya wananchi, community health promoters.